Niwapongeze sana watendaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma wakiongozwa na mkurugenzi. Kwenye hili mmefanya kazi nzuri, na mimi kama mbunge wa eneo husika, lakini kama naibu waziri ambaye ninaiwakilisha ofisi ya Rais TAMISEMI, niseme nimeridhishwa na huu mradi. Sababu za kuridhishwa, moja, umejengwa kwa viwango ambavyo vinastahili na ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba jitahidini kujenga majengo kwa viwango vinavyostahili. Kwa hili nimeridhishwa. Lakini la pili, kuwa wabunifu. Mnapoamua kuwa wabunifu kwa kutumia vyanzo vya ndani kujenga shule ya mchepuo wa Kiingereza ya watoto wadogo na wale wa shule ya msingi, ni wazo jema na linapaswa kupongezwa. Kwa hiyo mmefanya vizuri, na tunaamini pamoja na kwamba tutatoa elimu, lakini halmashauri vile vile kuna kitu itapata kutokana na wale watoto kusoma hapa katika eneo letu. Kwa hiyo niwape pongezi sana. Lakini kwa sababu hili jambo ni jema, mimi niagize halmashauri zote nchini Tanzania, zote nchi hii, maeneo yote wanayokusanya mapato ya ndani, wao wana uwezo wa kuanzisha na kubuni miradi ambayo itasaidia kuongeza wigo wa mapato. Najua katika nchi hii tumekuwa na vyanzo vya asili, vile traditional sources ambazo tumekuwa tukipatia mapato yetu. Sasa na vyanzo vingi vya asili ni vile vya kupambana sana na wananchi, kuchukua sijui ushuru wa mama mboga mboga, sijui tozo ya kitu gani. Sasa tutoke huko sasa, pamoja na vyanzo vya asili tuende katika namna ya ubunifu kama hii ambayo halmashauri ya mji wa Tunduma imeianzisha. Kwa hiyo hizo halmashauri nyingine zote nchini zihakikishe walau kila mwaka katika mapato ya ndani wanayoyapata wanatenga kutengeneza mradi wa kuzalisha. Na hiyo ndio nia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuhakikisha kwamba halmashauri zinajiwezesha kimapato, lakini zinabuni miradi mizuri yenye manufaa kwa jamii. Sasa mradi kama huu utaongeza ajira, lakini utasaidia watoto wetu kusoma, unaboresha zaidi competition katika elimu, katika sekta ya elimu nchini. Kwa hiyo mimi niseme kabisa kwamba tumeridhishwa, na mara mtakavyofungua nitamuomba Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Jafo afike hapa. Mkifanya vizuri, mtakapoimaliza vizuri, naamini tutawapongeza hata kwa kuwapa cheti cha hongera kwa kuleta mradi mzuri kama huu. Kwa hiyo asanteni sana, nategemea kwamba Januari watoto watasoma kama ambavyo mmeniahidi.
Shule ya mchepuo wa Kiingereza au English Medium ni mradi ambao umeibuliwa na halmashauri kwa ajili ya kuinua mapato ya halmashauri. Kwa hiyo ni chanzo cha mapato ya halmashauri. Mwaka huu tumesema tutakuwa tuna miradi miwili, mradi huu wa English Medium na mradi wa pharmacy. Mradi wa pharmacy uko kwenye hatua za usajili, ukipata siku nyingine utatembelea hapa. Lakini English Medium ndo hii. Tuna majengo manne. Tuna jengo la utawala limejitosheleza kabisa. Tuna dining pale, dining hall, lakini tuna madarasa manne. Majengo haya manne kwa sasa hivi tunatumia milioni 411 fedha za ndani, lakini tunaendelea kupanua huu mradi. Tunatarajia baadaye tuongeze mabweni, tutengeneze fence. Tuna eneo kubwa sana ekari 22 hapa, alafu tuongeze na maeneo mambo mengine, lakini hii ni primary na pre-primary, yani ile darasa mwaka moja kabla ya darasa la kwanza. Lakini tunatarajia sasa kujenga nursery school. Nursery school kwa ajili ya kuandaa kuja pre standard 1. Kwa hiyo tutajenga tena jengo hilo huko nyuma, lakini pia mwaka wa fedha tunatarajia tununue sasa costa basi kwa ajili ya kusafirisha watoto kuwatoa manyumbani kuwaleta shuleni. Kwa mwaka huu kwa kuanzia tutatumia magari ya watu binafsi kwa ajili ya kuwaleta watoto na kuwarudisha shuleni. Kwa hiyo huu mradi una kama miezi miwili tu, na sasa hivi uko katika hatua hiyo, na ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshakamilisha. Na tumeshaanza kusajili watoto, tumetoa matangazo kusajili watoto wa darasa la kwanza na chekechea.
So far tumeshapata watoto kama 70 na tunawapokea na wengine, na hawa watoto tunawafanyia interview ili ambaye ni mzuri tunampeleka la kwanza, ambaye bado bado anabaki chekechea au ile pre standard 1. Lakini pia tumepata walimu watano, walimu wanne kutoka serikalini, wale ile cream, walimu wazuri ambao tayari wana experience, lakini mwalimu mmoja tunamchukua kutoka shule ya private. Siwezi kutaja ni shule gani, lakini kati ya shule nzuri kwa mkoa wa Songwe. Na tayari tumeshafanya negotiations, wanajiandaa sasa kwa ajili ya kuja kufundisha wale nani watoto wetu. Tunatarajia hii shule ita compete au itashindana na shule nzuri za English medium.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.